Kusukuma ama msukumo huu mpaka tufikie mahali ambapo tuko sahihi. Lakini kabla hiyo kamati kulikuwa na watu ambao walianzisha, kisha wakawa ni watu ambao pengine walipata shughuli. Hapa nina kwanza co-chair ambaye tumefanya na yeye Madam DCC, tumefanya kazi nzuri. Kabla mimi ni introduce, nafikiria yeye ni mkubwa wangu ama asante, asante. Kulikuwa na huyu anaitwa Gideon Shipira. Gideon Shipira ndio alinipatia hii nafasi wakati mambo ilikuwa imechacha, akasema kijana yangu wewe endelea, salimia tu.
Bwana RC, wageni wote ambao wametoka county, regional government na badijo mirembe. Mirembe gani? Amutunye. Madam County karibu. Subire khuze khwakhunga inyama iyi nili mulimo khwachenya lobo khwa i district ihanda ena akhwakhalasi khwale khulonde wa ihanda akhwalondakho nindukha kare ndalwala achema nabukula inzi yenesho khu chema nayo namakhumanyisha kanya khumbora ize shimbora munchi tawe mukasiswe.
Asante, sitataka wazungumze, nataka nitaje majina wakisalimia wakienda kwa sababu ya wakati, sio? Naanza na huko, yule msichana mdogo alikuwa treasurer wetu katika timu yenye tulianza, anaitwa Bijineta Shitoko. Fanya tu hivi ili waone. Kisha kuna kijana mdogo ambaye ametangaza toka jana, anaitwa Dismas Miemo, ambaye tumekuwa naye MCA wa Shiru wakati ule. Kuna huyu hapa anaitwa Simon Shimeka, tumekuwa naye kipindi hicho chote tuking'ang'ana. Kuna mtu ambaye aliandika hii kitu wakati ilianzishwa, watu wa Tiriki wakiitisha hii nafasi. Bwana Madam DCC, nitakuomba kwa unyenyekevu, maana yake hao ndio walisaini hiyo kitu. Atasoma tu kitu dakika.
Sasa niko hapa, naitwa Lulu Ilote. Ninataka kusoma ujumbe kidogo ambao umeandikwa na Bwana Nixon Butia. Anaanza kwa salamu akisalimu watu wa Tiriki Sub-County wote. Bwana asifiwe kwa niaba yake. Ninaanza, anasema, ninatoa shukurani kwa serikali ya kitaifa, haswa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kwa kutukubali kugawa Hamisi mara mbili ndiposa tupate sub-county mbili leo. Hii safari tulianza 2022 tukiwa na viongozi mbalimbali akiwemo mjumbe wa sehemu kule Sugoi na Nairobi Karen kwa Mheshimiwa Rais kama bado makamu wa rais. Sasa ombi langu kwa mgeni wa heshima, sasa sub-county tuko naye na sasa tunahitaji sub-location na location zaidi, ndiposa huduma ifikie mwananchi wa kawaida. Mwisho, naomba wahudumu wa serikali tupeane huduma bila kuuliza hongo kwa wananchi. Swala la kuajiri vijana katika idara za serikali ifanyike kwa uwazi na hasa walimu, polisi na jeshi. Bwana awabariki.
Asante sana, huyo alikuwa ni Butia. Niko na hii karatasi, mkiona hii karatasi nataka kuizungumzia dakika sekundi 2. Shukrani zangu za kwanza zinamwendea mheshimiwa wa area hii, Mheshimiwa Gimosi, kwa mvua Kwa shida tumeng'ang'ana na yeye ili tuweze kufikia hapa, tumekuwa na yeye. Shukrani za pili nataka niwaendee ndugu zetu wa CAF. Kama mnaona mahema hapa, kama mnaona mahema hapa zimetoka Kaimosi University, mnaona zinang'ara, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru VC amefanya kazi nzuri. Nataka vile vile niseme kwamba wametuletea soda na bado haijafika hapa, so naingojea itafika. Kisha nataka niseme kwamba viti yenye mmekalia, kama unaona uko comfortable mahali, ujue ni Kaimosi University. Nataka niseme kama utakula kipande ya nyama hapa ya ng'ombe, ama utaonja supu ya nyama ya ng'ombe, ujue imetoka kwa Mheshimiwa Profesa Irabo mtoto wenu. Nataka niseme kama utafika mahali uone pengine unakunywa maji ama kitu kingine, kumbuka Mama Beatrice Adagala ametoa mchango wake. Kama utaona vile vile unakula kitu mahali, kumbuka vile vile ndugu yetu Peter Buya. Kama utaona mahali tena unakula kitu, kumbuka Mheshimiwa Papila Ndeta, kumbuka Mheshimiwa Gimose vile nimesema, kumbuka Mheshimiwa Sultan Bosi, kumbuka Mheshimiwa Elfas Boge, kumbuka gavana wetu Ottichilo, kumbuka Mheshimiwa Osotsi seneta wetu, kumbuka Mheshimiwa Castro Kabongo, kumbuka MCA wetu Mheshimiwa Bob, kumbuka ndugu yetu Hoidi Sadia, kumbuka ndugu yetu Mheshimiwa George Khaniri, kumbuka dada yetu Winnie Majani, kumbuka Benedict Musambi, kumbuka Tom Chavisa na ndugu Nixon Butia. Hao ndio watu ambao wamenisaidia, na wale ambao hawakunisaidia, ndugu zangu, siku zingine mjaribu mfanye kitu, msikuwe na hizo roho ambazo pengine mpaka msukumwe. Tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki. Nataka nirudishe kwa DCC. Mimi ni Sheikh Ali Musira Mbenje, nimekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo imesukuma mpaka tumefika hapa. Asanteni sana.
Asante sana co-chair. Wageni wetu, hiyo ndio tu amefanya kazi mzuri. Tuko na wa Chief Muhudu, asante sana. Tuko na wa ACC Shamakhokho, amefanya kazi mingi sana. Halafu mwenyeji wetu ambaye anakaribisha new DCC ya kwa hii compound, Madam ACC, karibu sana. Mwisho kabisa tuko na wa chair, Madam DCC, karibu sana, asante sana.
Asante sana ACC 1 wa Hamisi, our guest of honor, who is our regional commissioner, our county commissioner, our area MP, our women representatives, the incoming DCC, my colleagues DCCs from other sub-counties, security team, heads of department, the steering committee, wazee wa Tiriki, wananchi wa Tiriki East, hamjambo? Tujambo tena. Hiyo timu imekuwa hapa ndio wamefanya kazi hiyo yote, na tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ama kwa nafasi hiyo ambayo ametupa, ongozwa na rais wetu Dr. William Ruto. Makofi tena wananchi. Sitachukua muda mrefu sababu najua area hii yetu tuko na mvua na inaweza nyesha wakati wowote. Nitaenda moja kwa moja kualika wale tumetembea na wao. Najua sub-county hii heads of department wengi hawajakuja, lakini nimekuja na heads of department kutoka Hamisi. Najua kwamba kuna forester tu peke yake ndio ameripoti hapa na yuko hapa, na wale wengine wametoka sub county ile yangu ya Hamisi kule chini. Ningetaka heads of department wote waje hapa mbele, Muonekane, sababu mtoto tutashikilia mpaka wakati itasimama. Hatujaenda hivyo, hatutawacha hivyo. Nataka heads of department wote waje hapa mbele. Wote wote. So heads of department kutoka Hamisi na wale wengine wa hapa, takuja tu mpange laini hapo, na kabla tuongee kuna county commander wetu hako na emergency, ningetaka tu akuje hapa mbele. Regional commander wetu yuko hapa, Bwana Hassan. Na ni congratulations for your promotion, because I know we were here with you, but now we are there. Situmpigie makofi. Asante.
Our Regional Commissioner, Mheshimiwa Gimose, Mheshimiwa Dangala, our County Commissioner, mkuu wa AP katika region na mkubwa wa prison, county and sub-county security committees, all protocols observed. Hamujambo? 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 Asante. Saa mimi nilikuwa hapa nikiwa county commander ya Vihiga. Nilitoka hapa June last year. So nikaenda West Pokot kama county commander, nikakaa huko tena nimerudi. Nimerudi kama regional police commander Western. So asante sana, na mimi naelewa Vihiga zaidi kushinda kaunti zote, mimi naelewa Vihiga zaidi. Na tunashukuru na wananchi wakiomba, so wakati hiyo district wapate Hamisi igawanywe, nilikuwa I was here last year February, na tunashukuru sana tumepata na tutaleta hospitali ambaye akuja join chairman yake. We will do that, sir, and any other thing ambayo to give us directions. We are ready and tuko tayari kusaidia wananchi. Na kama iko watu ya Western, mimi najua zaidi ni watu ya Vihiga wengi sana. So I have a lot of friends here. So kazi haitakuwa rahisi, itakuwa rahisi hapa. Na nimeomba nikuja hapa mbele sababu kuna changamoto kule Busia, ndio nataka niende huko. Iko kazi mzito huko, na nimetumwa na regional commissioner huko, hiyo nimeomba nikuje niwasalimie, and I wish you all the best, Mheshimiwa na waheshimiwa wote wako hapa, congratulations and thank you. You have done wonderful thing to bring services closer to wananchi. Asante sana na mubarikiwe sana. Asante. Asante.
Kofi, makofi kwake. Bwana, tutaanza na madam wetu wa civil registration.
All protocols observed. Habari yenu nyote. Kwa majina ni Ann Opil, natoka kwa ofisi ya birth certificate, civil registration. Asante.
All protocol observed. Kwa majina naitwa Elisha Alboya nikiwa Registrar of Persons Hamisi. Ofisi ya vitambulisho pia iko hapa. Hapa ni Shaviringa Division. Wafanyikazi wako hapa. Ofisi ingine ya vitambulisho iko Shamakhokho. Wafanyikazi wa vitambulisho pia wako huko. So wale wafanyikazi wa Shamakhokho na wafanyikazi wa hapa Shaviringa ndio watakuwa na saidiana kupeana vitambulisho katika the new sub county. Na bado tutaendelea kuwasaidia na kuwa sign form zao mpaka vile registrar ataleta mgeni hapa.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dorothy Odhiambo, Manager Cereal Board Hamisi.
Mbolea imekuja kwa wingi, watu waendee.
All protocol observed. I'm Rachel Makabuti, HOD Finance.
All protocol observed. Jina langu ni Shiundu Thomas Mtubi, Sub-County Director, Quality Assurance, Hamisi.
All protocol observed. I'm James Onyango, the Sub-County Director of Education for Hamisi Sub-County. In the sub-county of the Tiriki East, we are going to have 44 public primary schools, 17 private primary schools. We also have 20 secondary schools. We have one university with us. We have the technical institution, that's the FCK, and also the one TTC with us. Thank you. Karibuni.
Zote zimehama huku juu, sisi tunabaki kule chini.
All protocols observed. My name is Edward Otieno. I'm a Quality Assurance and Standards Officer at the Ministry of Education's office. Asanteni.
All protocols observed. My name is Crispin Boito Yoko, the Deputy OCS Cheptulu Police Station. Hapa tuko na police post inaitwa Shaviringa. Thank you, sir.
All protocol observed. I'm Adego Caroline, Forest Station Manager, Kibiri Forest Station. So Shaviringa, it was part of our forest, and now it is the new sub-county. So our new sub-county, welcome. So I'm standing in on behalf of our CFC who is sick. So thank you.
Tunaendelea kupanda miti.
All protocol observed. Mrembe bosi. Kwa majina naitwa David Kangoko, AP Commander Hamisi. Sasa hii ilikuwa Hamisi yote, lakini sasa tumegawa. So nafikiri hata ile ingine wataleta wenye wanakuja kushikilia. Hii naye ilikuwa mahali kubwa na wenye mahali iko insecurity mingi mingi. So nafikiri sasa pande hii wataleta watu haraka sana. Thank you.
Itifaki zote zikizingatiwa, habari zenyu, tusalimiane. Majina yangu ni Mary Boke, DCIO Hamisi ama Tiriki West vile ambavyo mmeita. Tunakaribisha the new sub county. Kwa kweli sub county imekuwa kubwa sana, changamoto especially kwangu, na ni vizuri imegawa, so kazi itapungua kiasi. Na to the new DCC tunakukaribisha sana, na wananchi please mpe support ndio sub county group. Asanteni sana.
All protocol observed. Kwa majina naitwa Peter Mbua na stand in for Sub-County Police Commander Hamisi Mr. Martin Kingala. Mimi ni wa jirani hapa Sabatia. Asanteni.
Asante sana. Ningeita director wa education.
You will give one word. Ebu salimiane, salimiane, all our teachers. Thank you, thank you, but not executive, please.
Asante, itifaki zote zikizingatiwa. Kwa jina naitwa Josephat Lubanga Jogoo, nikiwa NAT Secretary Hamisi Sub County, Chairman Vihiga County. On behalf of teachers wote nasema karibu sana. Mimi ni wale watu ambao nimekuwa nikipigania sana hii sub county kuja, sababu wamekuwa wakiandika watu kwa county, wakileta 100 chances, wengine wanapata, sisi tunapata kwa sub county moja. Lakini kwa saa hizi tukipewa Hamisi tutakuwa tunapewa Tiriki East. Na mimi kama NAT secretary maybe niko na privilege kwa sababu mimi sitagawa, nitakuwa tu tena NAT secretary wa Tiriki East. So I'm sure welcome DCC, tutafanya nayo kazi. Mwisho, wakati wanaandika watu, nimeona hata leo na nashukuru sana, nimeona already prisons imegazeti watakuja kuandika hapa watu tarehe 30, wanaandika hapa watu. I want to believe wale watu wataandikwa watakuwa wa Tiriki East. Na hii tena barua za walimu wakati wanaandika, sisi tukipewa zetu Tiriki East, hata kama waheshimiwa bado wanapigania the State House, lakini tupewe zetu za Tiriki East. Mungu ambariki sana.
Asante sana. Kama wamejitayarisha hata mahali ambapo tutafanyia recruitment. Mtu wa prison amesema shamba tu iko hapa na hajajenga.
So hiyo mtengeneze ikuwe ndio recruitment center yenu, muprepare. Sawa sawa. Yeah, you have to prepare yourself. Sababu mtoto hawezi zaliwa tu na hana hata nguo. Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha representative. Wacha tuchukue commissioner wa scout sababu alikuja hapa mapema. Madam, just say a word.
Thank you so much. All the protocol observed. Good afternoon. Yeah, before I forget, my name is Caroline Afandi. I'm here on behalf of the Kenya Scouts Association. I represent the county and I'm happy to be part of this sub-county. I have my colleagues with me here. Kindly just stand and wave. Thank you so much. We are happy to have this sub-county of ours. The scouting fraternity is ready to work with the sub-county, and we deal with so many things, right from the primary, secondary, colleges and universities, and even those ones who have completed. We have got so many things that we do. And I take this earliest opportunity to book you and share with you what we do in scouting fraternity, including the climate change. Nimesikia Kipiriri Forest has been mentioned. Tunataka tukuje kupanda miti kule. We also offer community services, so many things that the scouts do, and we are proud to be part of this sub-county. Thank you so much for this opportunity. God bless.
Asante sana madam. Kibiri Forest si mbali, hata hapa penye tunakanyaga. Hapa ndio boundary ya Kibiri Forest. Si ni hapa tu? Hapa kwa hii miti mrefu. So tukianza tuanze kupanda miti wapi? Hapa kwa DCC. Si DCC umesikia wako tayari wataanza kupanda miti na hiyo ndio wataanza na hapa. Asante sana, tunaenda kwa representative wa Kafu University na tunashukuru sana kwa sababu umetusupport kwa kikubwa sana na tunafurahia kukuwa na university and the only university in Vihiga. Wacha niseme Hamisi sababu sasa hata mimi nilikuwa najivunia nini that Kafu University, lakini sasa nimebaki huko chini. So bado ni university moja tu ambayo iko Vihiga County. Karibu sana.
Asante sana madam. Mgeni wetu wa heshima, utaniruhusu I ride on all protocols so that I save on time. Nimesimama hapa kama Deputy Vice Chancellor Kaimosi Friends University. Kwanza kuleta salamu kutoka our Vice Chancellor Professor Peter Mwita ambaye hakuweza kufika kwa sababu ya kazi, na tumekuja hapa pia kuleta information. Kama vile mmesikia, hii ndio chuo kikuu pekee katika hii county, na sasa ukizoom inakuja mpaka hapa Tiriki East. Wakati unajaza information kama project management information system kule system ya treasury, kama unajaza project unaenda mpaka mwisho, mpaka unatoa GPS, na sasa tutasema Tiriki East. Kwa hivyo nataka kusema kuwa hii ni baraka kwetu kwa sababu tumepata uongozi karibu sana. Kabla sijaendelea, niko na wenzangu tumekuja na hawa, na ningeomba tu wasimame. Tuko na wenzangu ambao wanafanya katika CSR, wao ndio wameorganize mambo ya EMA na pia wameorganize mambo ya viti. Asanteni sana. Tunaita CSR lakini tunabadilisha, inaitwa Corporate Social Investment, na hii ni investment kwa sababu najua mtarudisha mkono, mtatuletea wanafunzi. Mwaka huu tumepewa nafasi 3764 na KUCCPS, na hii si kidogo. Kwa wakati huu maofisa kutoka KUCCPS wako kule Kaimosi Friends University mpaka tarehe 13, na tunaomba sana sana wazazi, walimu, mulete watoto wajiandikishe. Tuko na courses nyingi, tuko na courses 23 ambaye iko katika vitiko vitano. Tuko na health sciences, ambayo iko na programu tatu. Tuko na Computing and Information Technology, tuko na Education and Social Sciences, tuko na Scientia Pure and Applied, na tuko na Economics na Business. Please bring your children, send your children. KUCCPS officers are here until 13. They will be assisted to apply for courses. The presence of a university in a locality makes a lot of difference. I have seen it myself. And so I want to encourage all of us to embrace this university. La mwisho ni kuwa tunataka kufanya kazi pamoja na wananchi wote wakati kuna shughuli zozote ambaye inahusika na elimu, ambaye inahusika na mazingira, kwa sababu tuko pia na Climate Change Center courtesy of our county government. Tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo kama mna kazi yote kupanda miti, tuko na workforce, wanafunzi wenye wako na nguvu sana. Na Madam DCC, please welcome us every time. We are here to support you. We thank you and we want to work with you. God bless.
Asante sana Kafu University. Na pia tuko hapa na National Polytechnic, na leo sijaona hapa DCC uko na college zote, uko na university, uko na National Polytechnic, uko na TTC na mengineo. Ukisoma hapo nyuma nimekuandikia vizuri. Sasa nitachukua nafasi hii kualika ngao officers ambao tumekuwa tukifanya na wao Hamisi Sub County. Sasa siku ya leo najua ndio nawapeana rasmi. Mkuje hapa tukianza na watu Hamisi. Kama unajua unakuja Tiriki, baki kwanza. Watu wale wanatoka Hamisi wakuje hapa. Tukianza na DCC na SCC 1, SCC headquarters, SCC Tambua na SCC Chepkoyai. Tupange tu laini hapa. Sa hawa ni wale wanabaki Hamisi Sub County. Tuko na 2 divisions, 4 sublocations and 4 locations and sublocations. And they are here, they are just going to salute, they are not going to, hawatasema jina moja kwa moja, just saluting the guest of honor. Kaeni kwa mstari moja tu hata kama itafika kwa wazee huko. Sa hawa ndio wale tunabaki nao Hamisi. Ningetaka wapige saluti. SCC Shaviringa, SCC Shamakhokho, and then the chiefs and assistant chiefs. Pangeni tu line mbele ya hawa. Sa pia hapa tuko na two divisions, four locations and sub-locations ambayo ni 11. Tutaenda kupiga saluti. 1, 2, 3, salute. Asante sana. Wale wa mbele sawa. Sasa kwa heri, alafu saluti ya mwisho tuweketi chini. Hapo ukiangalia tu wenzenu. Angalia huko. Sawa, watu wa Hamisi salute wenzenu, salute. Watu wa Hamisi salute. Watu wa Tiriki East receive. Asanteni sana, kwa heri sasa muende mketi. DCC najua ya kwamba umeona watu wako. Sababu niliwaweka mbele wasikuwa wamezuiwa na wale wengine. Hii ni timu nzuri sana, nimefanya na wao and they are very good. They are going to support you. You are going to work with them. Ile tu tunaomba ni mtu akiingia uombe ikuwe gazetted. Kwa hayo sitakuwa na mengi. Nataka sasa tukaribishe wageni wetu kutoka upande wa politicians. Nimeona wamekuja hapa, nitaenda kukaribisha area MCA aendelee kukaribisha wengine. Tumpigie makofi MCA wetu wa hapa Shiru. Na nashukuru kwa sababu tumefanya kazi vizuri, sijakuwa na shida na mtu yeyote. Asante sana. So utatuintroduce wale wenzetu. Asante.
Our chief guest of honor, Regional Commissioner, Member of Parliament, Mama County, senior officers wa serikali. Nimeona hapa wa Deputy Speaker ameingia hapa, wabunge wenzangu, Waziri Ramo na wageni wengine mashuhuri. Muyanze, musangalire, muli moyo. Asante. Nimepewa utaratibu ambao nitatumia ili tuweze kwenda kwa haraka. I will try to be very fast kwa sababu mawingu yanabadilika. Tuko hapa na maafisa ambao wametoka kwa county, the administrators. Kama mko tafadhali, nyinyi mtakuwa mnafanya kazi na DCC ambaye yuko, kwa hivyo ni vizuri muje awajue ili kazi itakuwa rahisi. Na mahali una hudumu.
Your Excellency, the Regional Commissioner, Area MP, Madam County Commissioner, jina langu mimi naitwa Gilbert Kai, nikiwa Sub-County Administrator. Sasa sijui nitasema gani maana nimekuwa Sub-County Administrator wa Hamisi. Kwa hivyo nitazidi kubaki mpaka vile tutakapofanya mipangilio mingine hapa na pale. Kabla wenzangu waseme jina lao, mheshimiwa, ningependa tu kusema kwamba watu wetu tuendelee kudumisha umoja. Kugawa kwa hii sub-county isitugawanyishe. Tuendelee kuweka kuwa pamoja, tuendelee kuwa united. Kama serikali ya county tuko tayari kufanya kazi pamoja na serikali kuu. Na mwisho, serikali yetu kupitia kwa gavana, hivi karibuni tutaleta municipality, na hiyo municipality tunaenda kuita Kaimosi Municipality. Kwa hivyo vile Madam DCC amesema, mambo yote yanaenda kukuja wapi? Hapa. Lakini mzee Blaine, usikuwe na wasiwasi, huko kwengine tutatafuta pia mambo ya kuweka. Acha wenzangu waseme majina yao.
Mgeni wetu wa heshima, itifakati zote zikihifadhiwa. Kwa majina naitwa Alex Kevogo, nikiwa Sub County Administrator Emuhaya.
Our chief guests, all protocol observed. Jina langu ni Hudson Mwashi, mimi ndio Sub-County Administrator wa Sabatia. Our new DCC, karibu nyumbani. Asante.
Asante. Pia mimi nikukaribishe nyumbani. Asante mheshimiwa.
Asante. Sasa nitawakaribisha wenzangu, wabunge wenzangu ambao tunafanya nao ili waweze wakatoa shukurani zao pia, na nitaanza na Madam Mheshimiwa Gertrude. Huyo ni nominated MCA ambaye anatoka sehemu za Shamakhokho.
Asante sana mwenzangu, mgeni wetu mheshimiwa, nimeona mama wetu county, nimeona county commissioner na wageni wengine wote na Watiriki, ningependa kuwasalimu. Hamjambo? Hamjambo? Asante sana, sisi tumefurahi. Hii ni kuleta maendeleo karibu na wananchi. Kwa hivyo tumefurahi sana, na sisi kama viongozi tutafanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata maendeleo. Tubarikiwe nayo. Asante Gertrude.
Ya hii sub county itakuwa na wards tatu as of now: Shamakhokho, Muhudu na Shiru. Tunajua hivyo. Kwa hivyo wacha nimkaribishe Mheshimiwa Boni Shanga akiwa MCA wa Muhudu, pia naye atoe shukrani zake.
Itifaki zote nikizizingatia, mgeni wetu wa heshima na wananchi wa Tiriki East, basheritse mumirembe bose.
Fananga Boni Shanga, mimi ni MCA wa Muhudu, na tunashukuru kwa kupata sub county. Karibu sana SDC kwa siku ya leo. Na oh, DCC, karibu sana. Nimezoea huyo mwingine. Nikiwakilisha Muhudu kuna nini? Insecurity. Hash 23 inatusumbua huko chini, na tutafanya pamoja ili watu wasaidike. Mungu awabariki sana.
Asante. Haya. Wanatiriki hoye! Tiriki hoye! Tiriki hoye! Observing the protocol that has been laid before me, wananchi wa Hamisi na Tiriki Mirembe, Basakhulu Mirembe, Bashere Mirembe, warembo mwa. Haya, sasa mimi nataka tu kusema moja mbili. One is to thank the President of the Republic of Kenya ambaye yeye amefanya mpaka watu wa Tiriki East tumepata sub county. Situpigie makofi jameni. And we want to promise Mr. Ruto, we shall vote for you come 2027. This is a gesture that you have helped our people. Hello? Ati munasema hamtapigia Ruto kura? Ati na amewapatia sub county na amewaletea DC. Mimi kama Collins Anyanja Ayubu, I will vote for President Ruto for supporting this, our people. This one will never be scared. And I'll tell everyone where I go, I'll support Mr. Ruto for tano tena. Because if we want our sub-county, hello, hello, tukitaka tupate constituency ingine, si lazima tusupport Ruto. Si hii sub-county tumepata. Hello, hello, wale ambao wanasema watasupport Ruto nione. Haya, wale ambao wanasema hawatasupport Ruto nione. Bandu batirichi mubola shida mwenyewe. Hello? Mundu khulera district khandi mubola khubula khumukhonya. Mukai. Mimi nitaunga yeye mkono. Haya ya Ruto tumemaliza. Sasa sisi tumepata sub county kama wanatiriki. Sasa tumepata sub county inaitwa Tiriki East, ile ambayo sisi tunaomba, manake sasa tuko na sub county mbili, na nimeona Profesa Iraba wako hapa. Ile tunataka sasa gavana wetu atupe DC yule wa county, yule anaitwa sub county, manake tumepata Mr. To kutoka national government. Sasa tunataka all county services pia zipatikane hapa, ama mnasema namna gani? Tupate sub county services za county hapa Tiriki East, hapa Shaviringa. Na mimi sitaenda kwa mengi sana, manake nimesikia committee ambayo ilikuwa chaired na nani? Wapi Makabuti na Shibira. Mimi nilipea nyinyi 30,000 na hamjatangaza mimi. Ile nilitaka kupea nyinyi, sasa yenye imebaki nitagawana na hao wananchi siku ya leo. Wananchi hoye! Bayehu mukolokolo. Shijira abana bahanzi sendi ne bandu. Shikira bahana kukimose. But I'll take Gimose home. This is a free promise. I tell you. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Whichever the discrimination of the committee, we the people of Tiriki, Mheshimiwa Bob, this is Tiriki East Sub-County. Tuko.
Wodi nne, tuko Banja, tuko Shiru, tuko Shamakhokho na tuko na Muhudu. Now tuko na 4 wards in Tiriki East Sub-County. Hatuko na tatu tu. Haya, huyo ni Mheshimiwa Osotsi, karibu. Halo. Sasa mimi nilikuwa nasema hapa Tiriki East tuko na ward nne. Ward ya kwanza ni Banja, Shamakhokho, Shiru na Muhudu. We are the largest. We are the largest. We need to deliver. Shisoko shirani ndangweyo, shita inu Nyasaye balinda bosi bandu ba Tiriki.
A serious office block. Office block yenye ita house departments zote hapa. Kwenye hakuna kuba nende excuse. Hatutaki excuse ya kwenda hiyo sehemu nyingine. Kila kitu ifanyikie wapi? Hapa. Kwa hivyo hiyo ni jukumu iko kwako, uhakikishe tumepata hiyo office block. Halafu pili, hii sasa ndio headquarter ya Tiriki East Sub-County. Mheshimiwa Gimose, hii barabara hii sasa, mambo ya grade hapa kila wakati sasa hatutaki. Iwekwe lami, si namna hivyo? Tunataka uhakikishe sasa lami imeanzia huko juu iteremke mpaka Imuseno, hata ikikutana na ile ingine. If you do those two things, nafikiria tutakuwa tumeanza vyema kabisa. Kwa hivyo mimi sitaki kwenda kwa mengi. Ninakumbushwa kuna pia mgeni mwingine hapa, kuja tuseme jambo kabla nipitishe Bwana Ndeda.
Mgeni wa heshima, viongozi wote walio hapa, tukiwa na mbunge wa hapa Bwana Gimose, Mama County, Senator Osotsi na wengine, na bandu bitiriki bashereza mirembe mirembe khandi. Mimi nitakuwa mfupi, ni shukurani tu kupata hii sub county. Hii ndio mwanzo wa maendeleo. Kazi zitakuja karibu na kila kitu itakuja karibu. Ile ningependa kusema, tuka na investment kubwa ambayo ni Kaimosi University. Tupeleke watoto wetu huko ili waajiriwe hapa, si ndio? Sitakuwa na mengi. Huyu ni James Babila Ndeda, the People's Senator, Vihiga County. Mungu awabariki.
Tafadhali haraka.
Bwana DCC, our MP, Woman Rep, viongozi wote tukiwa pia na senator na wale wote ambao tumehudhuria, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi. Mimi nimefurahi kwa sababu vijana wanaenda kupata kazi. Nimefurahi kwa sababu barabara inaenda kukuja. Nimefurahi kwa sababu hata kule Muhudu kutakuwa na ofisi zitakuja kule. Kwa hivyo watu wa Muhudu pale Ivumbu tuko na maofisi ambazo zinakuja pale. Kwa hivyo tukue tayari, tujenge maduka pale, tujenge manyumba kwa sababu watu wanakuja kuishi pale. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa jina ni Jackson Sakwa, Muhudu Ward.
Asante, nafikiria tumemaliza. Mimi sitaenda kwa mengi. Basakhulu batirichi urio muno mukholi kasi ngali na Nyasaye atsirire khubalinda ndiono. Bashere khubanyerere khubola asante. Khutsa khwakhibula mwana uyu khulere shikali ndiono, khuleretsa munjira ya makura shikali ndiono. Nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy Speaker ambaye pia ni MCA wa Gisambai Ward, alafu yeye ndio atatambua wageni wengine ambao wako. Asante.
Asante sana, wapi makofi ya Bob? County Government wakiongozwa na Waziri Irabo, waheshimiwa wazee wetu wa Tiriki, wazee wetu ambao wanashikilia utamaduni wetu kutoka Tiriki. Nimeona Maragoli, nimeona Bunyore wamefika, wananchi kutoka sehemu ya Tiriki East Sub County na wasalimu, hamjambo? Mrembe njerizi karibu tena kunjeriza mrembe. Asante. Mimi kwanza naitwa
Mheshimiwa Gimose, Waheshimiwa MCAs wenye wako hapa na wageni wote wamealikwa hapa, tukiwa na Watiriki wetu. Mirembe bosi, Mirembe bandi, ndio enze. Oh, I had forgotten now, he has just come. Let me recognize also our Senator Osotsi. Right, I'm very brief. Nimetumwa na governor kuletea nyinyi salamu zenu, na amesema ya kwamba angekuwa na sisi hapa, lakini ako kwa safari kidogo, lakini tuko pamoja. Na amesema ya kwamba hivi karibuni, hii ndio ilianza ya ngao, hivi karibuni kama next month tutaleta sub county administrator hapa Tiriki East. Pili, municipal ya Cheptulu Kaimosi Shamakhokho inaletwa, inatangazwa pia mwezi ujao hapa Tiriki East. Tatu, tumetangaza hiyo njia kutoka Shamakhokho Kaimosi Complex Muhutu mpaka Mseno tumeiweka kwa lami, itakuwa lami itaanza kutengenezwa kuanzia mwezi wa 6. Kwa hivyo ni furaha kubwa. Yeye anasema angekuwa na nyinyi, lakini atakuja kuwatangazia maendeleo mengi yale ameiweka ya kaunti hii kufanyiwa hapa. Na mimi nikienda kumalizia, sina maneno mengi, lakini nataka kuambia the incoming DCC hapa, you have so many things in your in-tray. We have this wazee Tiriki Union wametengeneza bara yao na wamegawa hii Tiriki West na Tiriki East kwa viwango sublocation, na wewe sasa ukikawia zako hapa sublocation zako na location zako na kila kitu hapo. Pili, hapa kuna watu wako hapa Chitereri wanatakikana wawe na title deeds. Hata nakumbuka regional commander, regional commissioner, tumekuwa na wewe hapa ukiwa promise maneno ya title deeds. Saa hizi tukikutana saa yote wanasema mlikuwa mnatudanganya ama mlikuwa mnatuambia ukweli. Kwa hivyo hiyo ni intro yako, utafiti nayo RCC ili uonekane kazi inaendelea hapa kwetu vizuri. Na sina mengi, sisi tutaendelea kama watu wa Vihiga kuwafanyia maendeleo. Tutawafanyia maendeleo kutoka huko Imavungo mpaka huku Shiru. Tutafanya maendeleo kutoka huko Nyang'ori mpaka kwenda huko Shinyanga upande wa Muhutu. Na tutafanya kazi wakati wa kura zikikuja, tutaona tutafanya namna gani. Ni hayo tu, tufanye kazi, na vile president wetu anasema tuwe tukifanya kazi, wakati ikifika mnaweka tick, huyo alifanya kazi ama hakufanya. Nikimalizia, nataka tu Watiriki msalimie President Ruto asikie mmesalimia yeye. Mirembe, mirembe cha president, mirembe cha governor. Asanteni.
Asante kwa kuja kuinstall officially sub county yetu ya Tiriki East. Tunashukuru sana na mama county commissioner wetu. Sasa hii itawezesha hii sub county ipate security ya kutosha ili watu wetu wapate services hapa. Mheshimiwa Gimose, kwa hii budget ambayo ya CDF uko nayo, tafadhali wekea watu wa sub county ya Tiriki East offices hapa mzuri ili ionekane ni sub county ama namna gani? Na bwana RC nakushukuru na nakuinamia kabisa. Na ukienda uambie waziri wa Interior tumeshukuru kwa sababu hii sub county huu mtoto amezaliwa na bahati sana. Nimeangalia kwa gazeti wamesema recruitment ya prisons sasa itafanyikia Hamisi na itafanyikia Tiriki East sub county. Sasa watoto wetu ambao wanaenda kufanya recruitment ya prisons wa Tiriki East mtafanyikia huku recruitment yenu, na Tiriki West ama Hamisi itafanyikia kule. Si namna hivyo? Ile wasiwasi ambayo imenipata kidogo, mimi nilikuja kama wazee wa Tiriki wameongea, na unajua bwana RC, hii ni mwaka wetu ya Watiriki. Na ukitaka kuona mambo utembelee huku mwezi wa 7 na mwezi wa 8 huko utaona maneno. Mimi nakuomba tafadhali, kuna zile before wa gazeti hii sub county, kuna zile locations na sublocations zilikuwa gazetted, hazijakuwa operationalized.
Tunakuomba zikuwe operationalized ili watoto wetu wapate kazi ya assistant chief, wapate kazi ya chief, waandikwe kazi. Si namna hivyo jamii? Hata hii Tiriki East Sub County vile umesikia imekuwa created, haiwezi kuwa tu hizi tatu. Ingawa Mheshimiwa Collins umenipea wasiwasi, umesema Banja iko pia part of this. Unajua Banja iko na Tiriki West offices bana. Sasa offices zetu tena unataka kuleta huku bana, hapana bana. Hiyo bana, wacha bana. Banja inabaki huko Tiriki West. Sasa mnaona jamani? Ili Collins wang'ang'ane na Mheshimiwa Gimose. Usitoroke competition bwana. Wewe tulia bwana. Na mimi niko sure sasa vile mmeona mheshimiwa akisema tusalimie Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Gimose wewe uende usukume tupate sasa, wakiweka IEBC kwa office tupate constituency mbili, tukue na Hamisi constituency na Tiriki East constituency. Si namna hiyo jamani? Ili tukue na mbunge huku na tukue na mbunge kule chini, ili maendeleo ikuje, tukue na CDF. Si namna hiyo? Sasa kuanzia leo nyinyi mnajua muhimu ya sub county. Hata tunataka offices za TSC zikuje huku. Wakiandika walimu 20 vile wa Maragoli wamekuwa wakipata 20 Vihiga, 20 Sabatia, Bunyore wanapata Luanda 20, wanapata Mwaya 20. Sasa sisi tutakuwa tunapata 20 Tiriki East, tunapata 20 wapi? Hamisi. Hiyo itakuwa ni maendeleo jamani. So mimi nakuomba Mheshimiwa Gimose, tushikane na RC na County Commissioner ili tuzalishe kazi zisaidie watu wetu. Na ile kitu utafanya muhimu Mheshimiwa Gimose, mimi najua umesukuma Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais wakati alitoka hapa akaenda akagazeti sub county na akaleta barabara ya kutoka Shamakhokho inaenda mpaka Musena. Uende usukume lami ianze kuwekwa ili watu wetu wapate kazi. Na mnayo jameni, sitaki kuongea kupita hapo, nyinyi mko na bahati. Watu wa Tiriki East mko sasa na barabara inakuja. Mko na municipality Mheshimiwa Ottichilo analeta hapa Kaimosi. Mko sasa na maneno ya university iko hapa. TTC iko hapa. Bible College iko hapa. Sasa nyinyi mjipange muendeleze hii sub county yenu, na wazee wa Tiriki wametoka siku ya leo kuja kumiza zibaraka Tiriki sub county yetu mpya. Wazee wa Tiriki na Wainamira nasema gongoi kabisa, asanteni sana kwa kuja kubariki hii sub county yetu. Sitaki kuongea kupita hapo. Nimeambiwa, nimepewa kofia kubwa sana, na hiyo mimi huwa sivai, lakini nimeambiwa kwa hii udogo yangu nimepromotiwa, nimeambiwa kwa unyenyekevu niingize senator akuja ongee, anakimbia, ndege iko karibu kumwacha. Senator, unajua mimi si kawaida yangu nikukaribishe. Kuja tafadhali usalimie ili uende safari.
Wa serikali wakiongozwa na Regional Commissioner, wabunge Mheshimiwa Mose, Mheshimiwa Dagala, viongozi MCAs na Watiriki wote, Mirembe. Hebu nisalamie kwa hewa kwa sababu ya furaha ya siku ya leo. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kusherehekea sub-county mpya ya Tiriki East. Mimi najua mmepigana sana, mmepigana hata wakati wa Uhuru Kenyatta na wakati huu mkitafuta hii sub-county, lakini siku ya leo tumepata sub-county mpya ya Tiriki East. Na mimi najua Mheshimiwa Gimose amekuwa akipigana sana. Wakati mmoja tumeenda na yeye kuona waziri wa usalama wakati huo ambaye sasa ni naibu wa rais Mheshimiwa Kindiki, na niliona kwa hiyo mkutano vile Mheshimiwa Gimose aling'ang'ana hapo kabisa, na sisi wabunge ambao tulikuwa hapo tukamuunga mkono, ingawa imechukua muda, lakini mumepata sasa sub county, na hii sub county inamaanisha mambo mengi. Kwanza kwa upande wa county government ya Vihiga, sasa kwa mipango yenu, kama mlikuwa mumepanga, mubadilishe hiyo mipango, muweke ndani sub county ya Tiriki East. Kama ni budget, mnaweza hata fanya supplementary budget, mubadilishe, mufactor in Tiriki East as a sub county ya Vihiga County. Na upande wa serikali pia hatutaki tukuje hapa tusherehekee alafu tuone mambo inaenda polepole. Tunaenda kuwa na ile budget ya 2025 2026. We want you also to factor this sub-county kwa hiyo budget ya 2025 2026. Kama ni barabara ya kutoka huko kwa lami ifike hapa na lami, mambo ya maji na kila kitu ikuwe hapa. Hapo ndio tutajua kweli tuko na sub county. Na vile vile tumepata hii sub county, sasa inafaa tusichoke. Sasa tutafute Tiriki East constituency ama namna gani? Na mimi kama seneta wenyu nimewaambia mimi nitaunga mkono kabisa. Tunajua tuko na shida kidogo ya IEBC, lakini mnaona sasa IEBC inatengenezwa, na sisi tunaunga mkono hiyo IEBC ikue haraka iwezekanavyo. Na mimi nataka kuchukua hii nafasi kushutumu wale viongozi ambao wanasema kwamba hawataki IEBC, wanataka kwenda kotini. Wananchi wetu wameumia, watu wa huko Banisa, watu wa Magarini na MCS fulani, hao watu hawana maendeleo kwa sababu IEBC hakuna. Tumechoka, tunataka IEBC mpya. IEBC ikikuja, ikiwezekana wafanye mambo ya boundary review, na wakati wa boundary review sisi wote tutaungana tuunge mkono Watiriki wapate constituency ingine ya pili ambayo inaitwa Tiriki East. Hiyo tunaunga mkono kabisa. Ndio sasa mkuwe na mbunge wenyu, mkuwe na basari yenyu, mkuwe na CDF yenyu, mkuwe na kila kitu yenyu hapa, na hiyo si ni maendeleo? Kwa hivyo mimi nimekuja tu hapa kusema nitaungana na nyinyi. Ninakimbia, ninaenda Nairobi kwa sababu ya uchaguzi ya chama cha ODM ambao mnajua inafanyika leo. So tunaenda huko kwa mikutano, lakini mimi nitasimama na nyinyi kabisa kwa mambo ya maendeleo kama hii, tukisonga mbele, kwa sababu RC yako hapa. Bwana RC, mimi niliongea na wewe nikiwa kule Luanda, nikakwambia mambo ya usalama kwa hii kaunti inaharibika. Najua umejaribu kufanya mabadiliko kidogo, lakini bado visa ya insecurity iko on the rise in Vihiga County. Jana nimeona vijana wengine wamekatwa katwa vibaya kule Luanda, wamekatwa kama nyama ya inauzwa kwa bucha, bwana RC. Na mapolisi wetu wako wanatembea, kazi yao ni kutafuta watu wa chang'aa peke yake. So bwana RC, wakati utasimama hapa ukiongea, mimi nitakuwa nimeenda. Nataka uongee juu ya mambo ya insecurity hapa Vihiga County, kwa sababu mimi nimepeleka hata hii mambo kule Senate. Waziri anakuja anaahidi mambo alafu watekelezi hiyo maneno. Tunataka RC usikuja tu hapa kufungua sub county alafu tusikie visa imefanyika. Hii mambo ya insecurity we must bring it to the end, watu wapate amani. Munaunga mkono hiyo kitu nimesema? Munaunga hiyo kitu? Jambo lingine, mkiwa na headquarters ya sub county hapa, pia mnataka mkuwe na town. Nimesikia mheshimiwa hapa akiongea mambo ya municipality. Hii mambo ya municipality tumeimba, tumeimba, wanasema kila wakati wanaleta, lakini imechelewa sana. Sasa mimi kama senator nimefika mahali nimechoka. Thursday wiki hii gavana anakuja kwa Senate atuelezee hii mambo ya municipality ya hapa, ya Luanda, hata ya Vihiga imefikia wapi, kwa sababu municipality ikichelewa, hata ile pesa ya World Bank inachelewa kuja. Kwa hivyo hiyo mtaona mimi nikipambana na hao watu kule Senate on Thursday, mambo ya municipality.
Jambo la pili, sub county imekuja, lakini lazima tukuwe na maji. Ni kitu ya ajabu sana kwamba serikali ya Belgium imetusaidia na infrastructure ya maji, lakini maji imejaa kwa matangi, watu wapewi maji kwa maboma. Na county government imetuambia kwamba inaleta maji mwaka uliopita kwa maboma, hawajaleta. Sasa vile vile Thursday yeye anakuja kuambia maseneta ile ahadi alipea senators kwamba ataweka maji kwa maboma iko wapi? Kwa sababu tunataka wale ambao watafanya kazi hapa kwa sub county waishi hapa, kwa sababu maji iko, barabara iko, sewage iko, kila kitu iko. Wasikuja kufanya kazi hapa alafu wanaenda kuishi Eldoret ama Kapsabet ama kwengine Kakamega. Waishi hapa, ndio ile pesa wanapata inabaki hapa. Mnakubaliana na hiyo? Mimi nimemaliza hiyo mambo ya siasa 2027. Mimi nilitangaza wazi mchana tukiwa pale Chavakali, nikaita watu tarehe 1 Disemba, nikasema mambo yangu na sikuvita mchana kama jua inawaka, nikasema 2027 Godfrey Osotsi ataingia kwa hiyo kinyang'anyiro ya ugavana wa Vihiga County. Na sikatai wengine wakuja wapigane, nyinyi ndio mtachagua gavana ule mnataka, si ndio? Mimi natembea naongea na watu, si ndio? Kama sijakufikia ujue niko njiani nakuja, nitakufikia 2027. Mtu wa Mungu akikubali atupe uhai, mimi nitaingia hapo. Hata mama Dagala huyu anataka akuje tu, tutapigana na yeye kisera, si ya ngumi ile kisera, alafu nyinyi wenyewe ndio mtaamua, si ndio? Lakini mimi najua huyu mama nitambwaga, nitambwaga, si ndio? Alafu watu wa Kenya Power, moto ilifanyika hapo kwa soko, nasikia mjarudisha stima. Bwana RC, hiyo jambo pia nataka uongelee. Watu wa Kenya Power wakiwa hapa, tunataka mrudishe stima. Baada ya hiyo mkasa, watu hawana stima. Mimi nitarudi tena kuongea siasa. Chama chetu ni chama cha ODM. Leo tunafanya uchaguzi, tunajiandaa. Tulifanya uchaguzi wa polling station December, sasa tumeingia ward, alafu tuingie sub county hii Wednesday, alafu tutaingia county, alafu tutaingia national. Sisi tunajipanga 2027. Mlisikia Raila akisema kwamba tutajaza watu kwa viti yote sita, ikiwemo kiti ya urais, President of Kenya. Chama cha ODM kitakuwa na mgombeaji, lakini sijui atakuwa nani. Anaweza kuwa mimi ama mwingine, si ndio? Tutajua tukifika huko. Lakini mimi nawaambia chama ambayo imebaki Kenya, ambayo inawatetea ni chama cha ODM. Ile ingine mnajua vile ilienda, si ndio? Tutembee pamoja na mimi najua tutafika hiyo safari. Asante sana, Nyasaye abarindi. Hebu nisalamie tena. Asante sana.
Asante sana. Nalete tu Mheshimiwa wa Shamakhokho, Mheshimiwa Muhiga hangeweza kuwa shika ya masomo na ameipeana apology zake. Mheshimiwa Gimose, daktari, karibu uendeleze na program. Baba yao eh?
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Obey. RC, County Commissioner, DCC ambao wako hapa, ma chiefs and assistant chiefs, ma MCAs na kila mtu ambaye yuko, including the press.
Wananchi watukufu, hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi nitasema machache sana, yangu yatakuwa machache. Tumekuja hapa kuzindua na kumlete DCC hapa. Ilikuwa safari mrefu na Mungu ni mwema akatusaidia, tumepata DCC. Bwana DCC, we welcome you. We shall work with you. The DCC here, you will work with us and we shall work with you. I will ensure that this place is constructed and we make sure that you get into a better environment when you are working. Nyinyi semeni yale mnataka kusema yote tu, hakuna haja. Tutajaribu na nitahakikisha tumejenga ofisi ya DCC next financial year. Tutahakikisha ya kwamba your stay here will be a better stay and ensure that you assist this area in development. Iko maneno mengi ambayo yako hapa ambayo yatakiwa yafanywe. Yako maneno mengi sana. Kama ni siasa, mimi najua siasa. Mimi ni kiongozi wa siasa ya miaka mingi. Wale wanataka kusema mimi niende nyumbani, mtaenda nyumbani bila before me. Mtaenda nyumbani. I have a home. I have a home. And if I want to go to my home, I will go there. You also have a home. To say that sarakasi hii ni utoto. Tutapambana nayo. Siasa ndogo ndogo hatutaki hapa. Number two, the security of this country. The security of this country. The security of this country is not the security of an individual. It will be the security of everybody. And we shall ensure that the wananchi of this area are secure. We shall ensure that things are done and they are done properly. If you want to get into power, you should be able to know that power is not just taken. It is not taken. It is a serious matter. And nobody can cede power. I cannot cede power. Watoto ambao nimejenga juzi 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 wanaanza kutembea wakisema ati juzi juzi hata anyway, Bwana Rasi, we are not in politics, but when it calls for it, we say something about it. Hii kitu nataka, I want to say thank you so much. Ulisupport mimi wakati tulikuwa kwa head of state. Ulisupport mimi sana. Utakuwa utaongea before after me. If you want bursary, you go to where bursary is. It is not in the DC office. They were in Saga. I have requisitioned for a vehicle from the government. Tumetafuta gari ambayo itafanya hapa kazi. Tumetafuta, nimeongea na Minister of Housing, wamesema unisikize hii, watatusaidia wakati wanajenga Kaimosi 360 houses for students. But they will also come here and give us about 30 houses for this area. So I am not going to sleep. I will work so hard To make it impossible for anybody to run around and say that I'm not working.
Tafadhali na msionekane mnapita pita hapa.
These things you will get them.
Hiyo ni sawa.
You know, some people have little money they are collecting from the ground. Some little money, they say they come to a meeting and they say, we want to give people money. I mean, that is hogwash.
Hao watu wasipite hapa, alafu ndio inaonekana kama kuna maneno ina.
You can't pick money from leaves and come to a meeting and tell people that I'll give people money. This country is made for everybody. It's not made for people who hustle resources from other people and come to give it in meetings. It doesn't work that way. Who doesn't have money anyway? Even these people who are listening to me have money. They have money. You are not, wewe huendi kwao usiku na kuwalisha. Utaenda kwao, iko mtu analisha nyinyi? Mnajilisha nyinyi wenyewe? Bwana asifiwe. I will bewitch you. I will bewitch you. Bwana Bulemi amesema juu ya Tiriki East and Tiriki West. That is a serious matter. During the time of Maisi, we fought for this constituency. We fought for a district. Now, we have fought for a sub-county. What is remaining is not talk about the sub-county anymore, because that one we have. We have the sub-county. We want to see what next can we source from the government. But I want to assure Bulemi, as a senior citizen, we shall take your advice. We shall take your advice. I will ensure that what the citizens are saying is done and done well. Sasa, I want to ask the people of Hamisi, Tiriki, do not vilify the president. Do not diminish the name of the president. He is there today for us. We have a lot to ask from the government. Iko mingi sana tunataka tutafute kutoka kwa serikali. Na lazima tuunge serikali mkono. That one is a fact that must be understood. Mwisho, the government has given us two sub-locations now. There is one called Rosasari in Muhudu. There is another one called Kaptis in Shiru. We are going to build a police station at Ibumbu. Unajua watu wengine wakisikia anataka kujenga police station anafikiri sasa waanze kunyanyasa watu. You must be disciplined so you don't want to be nyanyased by the police. We are going to build a police post at Muhudu in a place called Ibumbu. And when I say this, some people say it's a lie. I will ensure that there is a police post next financial year. I'll ensure that the DC's house, not house, office is started next financial year, and this place will look like a town. If you want to assist me in development, come we work together. Kuja tufanye kazi pamoja. Hakuna haja ya kusema hii na hii. It is not a time for politics. It will come. And some of us will go home or be detained. Somebody is saying, oh, is old, is old, is old. You'll also be old. Who told you that you are the Wacha tu. Madharau haipeleki mtu pahali. Mwisho,
That last but not least, when RC, I asked you to come and help us to install this young man. Where is he? Just come, watu wakuone hata kidogo. Just come. Tumulai yako mirada. Yaka. This is a new man.
Na Regional Boss, County Commissioner, our Women Rep, Mheshimiwa Charles Gimose, DCC wote ambao mko hapa, waheshimiwa wenzangu, wananchi wa Hamisi, na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu asifiwe. Mulembe bosi ndakuchela mama magana mingi dais bali maana kuongea baada ya mheshimiwa, si ndio? Lakini niseme tu kwamba tunakushukuru sana Bwana Regional Boss kwa kukuja siku ya leo kutuletea kiongozi ambao tumekuwa tukitaka. Mheshimiwa, umepambana sana kuona kwamba Hamisi imegawanywa mara mbili. Kila wakati tukipata nafasi za kazi Hamisi tunagawana na iko kubwa sana. Raundi hii sasa, Mheshimiwa Gimose, tunataka wakifanya recruitment ya army, watu wa huko wakuwe na station yao, watu wa West pia wakuwe na station yao, sitakuwa sawa? Policemen pia wakifanya recruitment, watu wa Hamisi.
I'm telling you, I have a wife here. Stand up and wave.
The national government Mulembe. My name is Alice Gimose. I don't know if I have a co-wife, but akiwako tutapambana.
Even if I had a co-wife, even if there is a co-wife, hata kama iko co-wife mwingine, that's not a matter of public. I have taken that and have prepared a very serious legal suit. He has to answer in court to tell me where I have pretenses. Will you have to do that in court? You don't mention people's names. These people have rights and dignity. Yeah. So be ready to face my lawyer. Bwana asifiwe.
Uangalie vile mtoto amezaliwa. Mtoto wetu huyu tumemngoja miaka mingi, na mtoto tumepata siku ya leo. Regional Commissioner, County Commissioner, ACC Hamisi na viongozi wote na MP wetu Gimose na MCS. Leo ni siku ya furaha. Siku ya ngapi? Ya furaha. Tumepata mtoto wetu. Tumekuwa tukilia, tukatembea, tukatembea na tumepata siku ya leo. Ndio tumekuja kuingiza yeye kwa furaha, tumefurahi. Wazee wetu naona mmekaa. Wazee mmekuwa mkitusema, mkitusukuma tuulize hii sub county yetu, na leo imefika. Mzee Bulemi baba wetu umeongea, na mimi niko hapa. Gimose is a lawyer. Some of these things are, they have legal aspects. Mambo itatengenezwa na penye wazee wako hakuna jambo litaharibika. Sisi tutapambana tuone Tiriki East yetu na Tiriki West yetu imekuwa pamoja. Na mambo mingi, tusiende kwa mambo mingi. Sisi tumejivunia, mnaona prison wametangaza, tutachukulia wetu hapa na wengine wachukulie kule. Hamisi Sabatia wachukulie huko, Vihiga huko, Emuhaya huko, Luanda huko. At least tumepata majibu. Alafu tunaomba kuna IEBC, ingawa kuna watu wengine shetani anawatumia wanakimbia kotini. Sisi tunataka IEBC ingie haraka, Tiriki East wakuwe na mbunge wao, kule Tiriki West wakuwe na mbunge wao. Tukuwe na wabunge wangapi? Wawili. Na sisi tutakuwa vizuri. Wamama oye! Vijana mko? Tafadhali mjitokeze. Mjitokeze wakati wa prison muingie.
Wakati watatangaza polisi, mfanye nini? Muingie. Na sisi tutapambana na Gimose na wabunge wengine wote. Hii barabara vile ya Kaimosi Mselo inapita, pia hii ipite pia lami, na tutapambana. Market zetu Jeptulu, Sereng, Mdete, wapi zote zinaenda kutengenezwa. Na mimi saa hii kuna mtu anasema yeye atakuja na mangumi. Mimi mama sijui ngumi, mimi najua kugendana mama na wazee na vijana nikiomba kura. Wamama oye! Penye wamama wako jambo inaharibika. Nani mlezi? Nani hata wao wazee wa suti wakigongo mguu chini wanasema nani? Mama oye, si ndio? Wamama oye! Senge wa bana ali hano. Mukhana mwene ndi hano. Mukhana mti. Mshere wa barokori. Mukhana mcherucheru. Asenjira hata ku president ambola kwenya barabara hii Kaimosi Msene lami ipite. Ninaongea na hao wanapiga makelele, imekuja ama haijakuja? Mama oye! Adagala gavana oye! 2027 ni Adaga. Wa mama Adagala. Mungu atubariki na mbaki na usalama. Na mimi ningependa kuambia RC hawa washiriki wetu, sibusagie ama namna gani? Sasa ni kusema sasa ni kunywa ibusa yeye. Si namna hivyo. Mungu yenya na Adagala shi. Adagala ndiye gavana. Asante. Sasa wacha nikaribana.
Kupitia kwa Regional Commissioner, viongozi wote wa county, wananchi kwa jumla, hamjamboni. Jina langu ni Festus Munyao, DCC Sabatia. Tuko hapa kushuhudia siku ya leo kufunguliwa kwa wilaya mpya. Asanteni.
Asante sana Munyao.
Asante sana DCC wa hapa wa Hamisi Kitambo. Kwa majina naitwa Brian Kirui. I'm the acting DCC Luanda South County. Asanteni sana.
Thank you sana wageni wote ambao wamefika leo. Kwa majina naitwa Eunice Chege, Acting DCC Emuhaya Sub-County. Thank you, sir.
Kwa majina naitwa Samuel Tanui nikiwa AP Commander Sabatia. Thank you, sir. Kwa majina naitwa David Onduso, Sub County Commander Vihiga. Thank you, sir.
All protocols observed. Kwa majina naitwa Catherine Gakuru. I'm SCCIO Sabatia and I'm here on behalf of CCIO.
Asante sana wenzangu kwa kuja kukaribisha a new sub-county. Na mmesikia women rep wetu amesema hiyo inataka mambo ya legal advice. Utawapea hiyo legal advice kwa sababu alipeleka hii mambo ya kubadilisha jina kotini na bado iko Kakamega. It is very active. Kwa hivyo hatutaongea sana, lakini najua kwamba wazee wakiketi chini na wananchi wakiketi chini, power is for the people. Kwa hayo sitakuwa na mengi, nataka kukaribisha sasa madam wetu wa county akuje atukaribishe ama aendeleze kipindi ambacho kimebaki. Kwa hayo wananchi wa Tiriki, nimeshukuru kwa wakati wenu. Wengine wanasema nimeenda transfer. Mimi hata sijapata barua yoyote. Maybe mlikuwa maanisha transfer yangu ya kwenda Hamisi, hata si transfer, narudi kwangu. So kwa kama kuna mtu ako na mambo ya transfer, ninarudi Hamisi. Asante.
Asante sana Madam Ruth akiwa ni Deputy County Commissioner wa Hamisi, mgeni wetu wa heshima, Regional Commissioner wetu na security team yake, Mama County Dr. Beatrice Adagala, mheshimiwa wetu Deputy Speaker na viongozi wote ambayo wako hapa, wananchi wa Tiriki East, hamjambo? Hamjambo tena, Mlembe.
Mtoto amezaliwa, na si huyu tu, huyu amezaliwa leo, amesaidiwa kutoka nje. Kuna wale bado wako kwa tumbo, tunatarajia siku hivi zijayo pia watolewe nje. Kwa hiyo tukisema huyu ni last born, bado tunatarajia wengi. Nataka kuchukua hii fursa tu kuhakikishia mgeni wetu wa heshima kwamba hapa wananchi wamefurahia sana, wakiongozwa na viongozi wao kwamba wamepata sub county yao. Hamisi headquarters ilikuwa mbali sana, na wananchi kufika kwa ile ofisi, vile barabara za ndani wanatumia pikipiki ndio wafike kwa ofisi ya Hamisi. Malipo yao ilikuwa ni ya juu zaidi. Huduma kufika kwa wananchi imerahisishwa, na tunataka kushukuru serikali kuu kwa kuwa tumetunukiwa kupata sub county. Pili, nataka kusema tu ni leo mtoto amezaliwa. Najua wakati ule ilikuwa tarehe 26 tulikuwa tumepanga kuleta pia wafanyikazi. Hawa wafanyikazi hata wakiwa kwa ofisi ni wale watoto serikali ilikuwa imeandika kutoka Hamisi. Kwa hivyo ofisi yetu pia iko tayari kurekesha wale watoto warudi kufanya kazi nyumbani kwao, tukingojea tena uajiri mwingine ili wapate. Na kwa sababu sisi kuja kwetu lengo letu hapa ni mtoto kuzaliwa, tumepatia wenyeji, tumepatia viongozi nafasi kubwa sana. Tunataka kupatia mgeni wetu wa heshima nafasi yake ili anene nasi, amesikiza viongozi na pia atupatie Deputy County Commissioner ili kesho aanze kazi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, timu ya county, county security, heads of department wa county, kwa sababu hao ndio watahakikisha kwamba tunakaribisha tena wahudumu wa serikali kufika hapa. Tumekuja na timu yote. Tulikuwa pia na heads of department wa county, sijui wameenda wapi. Heads of department wa county, tafadhali tuanzie huko.
Sir, I'm Kennedy Omolo, Center Manager, Huduma Center Vihiga. Sir, I'm Peter Omurwa from Kenya Forest Service, Vihiga County, representing the County Forest Conservator. Kwa majina naitwa Peter Omurwa kutoka Kenya Forest Service, nawakilisha County Forest Conservator Vihiga.
Sir, my name is Mark Simiyu, County Registrar of Persons, Vihiga.
Sir, my name is Dorothy Mrakwa. I'm the County Director Gender. Thank you.
Sir, my name is Onyango Patel, the ICT Officer, Vihiga County.
Asante, my name is Frederick Ayego, County Human Resource Management Officer. Thank you.
All protocols observed. Sir, I'm Eunice Bwea, representing the County Director of Education. I'm an education officer.
Bwana RC na wengine wote, naitwa Cleophas Odhiambo Omanyo, nawakilisha Youth Enterprise Fund, Vihiga County. Asante.
Regional Commissioner na wageni wote, naitwa Philemon Kurgat, representing the TSC County Director na pia Sub-County Director TSC Hamisi.
The regional commissioner and all protocols observed. My name is Edwin Wekulo. I'm representing KeRRA on behalf of the regional director who has traveled on official duty, and we are glad that this has happened and that more allocation is becoming in terms of road so that this sub-county will be more developed. Thank you.
Sir, I'm Nadiria Isaac, Prisons County Commander, Vihiga.
Our chief guests, distinguished guests, President, mabibi na mabwana, mjambo. Kwa majina naitwa Maragi Lamek na ningependa kusema kwamba as the county AP commander, this is my last day in Vihiga. Nilipata uhamisho, naenda AP Training School kama adjutant, na watu wa Tiriki East, mbiu ya mgambo imelia na hakutakuwa na vacuum. We will make sure that we have enough officers to support you and make sure that this sub-county imeendelea na watu wamepata maendeleo. Thank you, sir.
Zakaria Bito, the County Police Commander.
Asante sana Team County na wananchi, nimewaona. Hii ni kutaka tu kusema kwamba tuko tayari kutembea na nyinyi hii safari. Mtoto akizaliwa anasaidiwa kukua, tunamlea mpaka awe mkubwa. Kwa hivyo kila wakati mtakuwa mnatuona huku tukikuja kumsaidia Deputy County Commissioner wenyu ambaye tutamlea mpaka tuhakikishe kwamba ametembea na anaenda, ndiposa tutaachana na yeye. Kwa mheshimiwa, sisi kama heads of department tuko tayari kukuja na officers huku. Kwa hivyo itategemea tu wewe na wananchi vile mtatuwekea ofisi ili officers wawe hapo wa kutosha. Bila kupoteza wakati, tumetembeza hawa heads of department kwa hii shamba, na shamba ni kubwa, nafasi iko. Wale wenye wanaweza kuomba katika ministry yao fedha ya kujenga ofisi, muwe huru ya kufanya hivyo, ili wananchi wa huku pia wapate huduma kama zile sub-county zote zenye tumekuwa nazo. Katika wazee, sisi kama serikali kuu wenye tunafanya katika hii kaunti, tuko tayari kutembea na nyinyi. Mumetueleza kwamba mwezi wa sita, wakati ule wazee nyinyi mlikuwa mko wadogo, mngetembea barabarani usiku bila shida, lakini kama county security tunawaambia kwamba kuja tuongee na pamoja, tupange pamoja ili tufaulu kwa pamoja bila kupoteza wakati. Wananchi tupo, hii jukwaa yetu ya wageni ndio tunaongea sana, na wakati wa sherehe imefika. Tumefikia wakati tunamkaribisha Regional Commissioner wetu ili akuje kwanza anene nasi, ndiposa pia atuletee mtoto wetu mwenye amezaliwa siku ya leo. Tuko tayari? Tuko tayari? Bila kusemezana na bila kuongea, tusimame kama wananchi kwa heshima. Tusimame kama wananchi kwa heshima, tumpatie heshima kwa shangwe na makofi yetu ile ya Nyayo. Tuko tayari? Moja. Karibu. Karibu.
Asante, asante Madam County Commissioner kwa kunikaribisha tuketi. Mheshimiwa wa eneo hili, Mheshimiwa mwakilishi wa county, viongozi walioko hapa wengine wa kisiasa wa bunge la county, na viongozi wa siasa wale ambao wamechaguliwa, wale ambao bado wamesimama, wale wanatarajia kuchaguliwa tena watachaguliwa in future, na sisi wakuu wa idara za serikali wa kaunti na serikali kuu na wananchi wa Tiriki East, hamjambo? Hamjambo tena. Nafikiria ni mara yangu ya pili kukuja katika hili eneo la Shaviringa. Kuna wakati tulikuja tukapanda miti, tukafanya mkutano tukiwa pamoja na gavana, na leo ni mara ya pili tena tumerudi pande hii. Wakati ule tulikuja shughuli tofauti, Leo katika maongezi ya wale wote ambao wameongea mbele yangu, watu wamesema hili safari vile jinsi ambavyo ilikuwa ya mbali, tulianza mbali kitambo. Wale waliongea walisema walipigania, ama hatujapigania hii sub county? Si tumeipigania sana. Ulikuwa unapigana na nani? Najua yani nilikuwa ni imagine mwenye ulikuwa mnapigana na yeye tukitafuta sub county. Lakini tunajua kwamba tulikuwa tunafanya kila juhudi ndio tuweze kupata sub county. Na tunataka tuwashukuru wote ambao walijitolea katika hiyo safari mpaka tumefika kikomo, tumefaulu mpaka tumepata sub county. Na leo tumekuja shughuli rasmi ya kuja kumleta Deputy County Commissioner ambaye mtafanya kazi na yeye katika hii sub county. Pia tukija hapa tunataka tuseme zaidi ya kuwa na Deputy County Commissioner ni mmoja tu, lakini amekuja hapa kufanya kazi na wengine. Wale ambao watafanya kazi na wao wakiwa wa kwanza ni nyinyi wananchi. Sababu haiwezi kuwa kwamba mlikuwa namtaka sana akikuja mumwachilie. So tunataka kama mtoto amekuja jinsi ambavyo imesema tuweze kumsaidia. Ameanza sufuri, hapa ni karibu na zero. Sababu pahali tunaanza ofisi umeona ni wapi. Pahali tuko hapa, hata mwingine ukimuuliza atakwambia ni msituni. Wengine watasema ni wapi, lakini tumesema, nimesikia hapa tukijenga headquarter, pia tukuje tujenge maofisi zingine, tukuje na tulete na maji hapa. Wale wawekezaji mainvestor wakuje wajenge magorofa hapa pia. Hii town yetu itakuwa kesho yake ama kesho kutwa watawaambia ni municipality. Kwa hivyo langu itakuwa ni wito kwa sisi wenyewe tuko hapa wananchi, tunajua sisi ni watu ambao wako na pesa, na ndio nimesikia mheshimiwa akisema hata ukipatia watu lunch unajua jioni hawatakula, wao ndio watajipanga. Akasema mko na pesa. Kwa hivyo ninajua mko nazo, hata mnaweza jenga magorofa hapa. Usikuje kusema hata hizo nyumba tumesikia mheshimiwa anasema tutajenga nyumba 30 ndio tuweze kupata pahali sisi tutaishi. Ukiwa umejenga kabla serikali ijenge yake, si tayari tumeishi kwako. So watu waone opportunity ambazo zinakuja. Ukiuliza Wakenya katika hili taifa letu, ugatuzi ulileta nini? Pali kulieta county headquarters katika Kenya yetu yote, pali popote kwingine hakukuwa chochote. Lakini kwa jengwa county headquarters, wale watu walikuwa na mali kidogo wakajenga manyumba, wakajenga vitu zingine. County headquarters inaleta nafasi nyingi sana za uwekezaji. So kama vile tumeleta sub county headquarters hapa pia, tunatarajia mabadiliko makubwa katika hili eneo. Kutakuwa na mambo mema na mengine mabaya, lakini yale yatakuwa mengi ndio yatakuwa mengi zaidi, yale mazuri kuliko yale mabaya, sababu tunajua pia ukuaji wa miji pia uko na changamoto zake. So tuende tu ni kuwaomba muende kusupport DCC, muweze kusupport sub county headquarter mpaka ikue, mpaka ule officer ataletwa hapa na wale wengine wajisikie wako nyumbani na pahali wamepokelewa vizuri. Kwa hivyo sisi pia tukiwa hapo, wananchi wakiwa area hii, tusaidiane na wao. Tumesema waweze kufurahia maisha. Nisikia mmoja akitaja hapa akasema tutaki tuletee officers hapa ambao watatuitishaga kitu kidogo, sababu huduma ya serikali ni huduma ya bure. So tunatarajia kwamba hatutakuwa kwamba tumeng'atua vile wanasemanga ati tuling'atua ufisadi pia ati kutoka serikali kuu mpaka serikali za kaunti. Sasa kama kuna ufisadi kwingine kwa county, sub county hiyo ambayo ilikuwa inaitwa Hamisi, kama walikuwa na ubaya wao wasituletee Tiriki East ama okay? Kama walikuwa nakuwa sijui nini, lakini naona vile madam alikuwa anaendesha kazi na vile nimesikia viongozi wameongea hapa, hii area iliendeshwa vizuri. Kwa hivyo tunaomba tu bana DCC wetu mgeni, tumeseti foundation nzuri, kazi yetu ni kuendelea kutoka pale. Pia tukiwa hapa tunamletea DCC, atakuwa na kamati yake ya usalama, sababu hapo ndio mwanzo. Sababu kama serikali kuu, jukumu letu muhimu zaidi ya kukuletea huduma karibu na pale huko, jukumu letu lingine kuu. Tunaomba wale ambao wamesimama hapa, sababu hatuna nafasi ya watu kuona kwa mbali. Wale watu wamekaa kando, kufungua fungua hapo chips ndio watu waweze kuona huko. Ukipiga picha unafungua. So tunataka tupatie wazazi na wazee wa jamii Wafanye shughuli zao za kitamaduni kama saja kumbariki Bwana Mike. Tafadhali, we are ready. Sawa, endelea. We are ready, sir. Yeah. Yo, amevishwa vizuri, kurembeshwa kulingana authority, amepewa mamlaka. Ndio, na anapata muziki ndio apate nguvu ya kufanya kazi. Ndio, tupigie makofi. Fanya makofi kidogo. Tunashukuru mambo na utamaduni na zawadi na maua. Wamesema hii ndio mamlaka ama authority ya kufanya ile kazi ambayo Mungu amemjalia. Si ndio? Ndio, asante, tuendelee. Okay. Haya, zawadi, maua. Yo, this is done. Very good. Ndio. Sawa sawa, thank you. Ameng'ara. Zawadi zinaendelea kupeanwa na kupokezewa. Wananchi tuwe wapole, tusubiri tumalize hii shughuli. Karibu tumalize. Very good. Nice. Tafadhali. Haya, karibu tumalize, picha zinapigwa, zawadi zinaendelea kupokelewa. So watu wamepiga picha nani? Tutapush kwa moja.
Basi asante sana mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Bwana Regional Commissioner Mr. Irungu Macharia. Viongozi ambao wako hapa siku ya leo, Mheshimiwa wetu wa Hamisi, Mama County, waheshimiwa MCAs wote ambao wako hapa, wananchi kwa jumla, hamjambo? Mrembe, mrembe boss, asante sana. Kama mmesikia kwa majina, mi naitwa Bwana Michael To na ndio Deputy County Commissioner wa kwanza wa sub county yetu ya Tiriki East. Mimi nashukuru Mungu kwa vile amenipatia hii nafasi ili nikuje nitumikie serikali katika kiwango hii ya Deputy County Commissioner hapa Tiriki East. Ningependa kuhakikishia ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja na wazee. Tutafanya kazi pamoja na wakina mama. Tutafanya kazi pamoja na vijana. Tutafanya kazi sisi zote hapa wote na viongozi wote ili tuhakikishe ya kwamba hali yetu ya maisha hapa Tiriki East imetoka kutoka hatua moja hadi nyingine, kwa sababu tumetolewa, tumekatuliwa kutoka Hamisi. Ningependa kushukuru sana Madam DCC wa Hamisi ambaye amekuwa akishikilia hii sehemu, na tutafanya kazi kwa ukaribu sana na yeye ili tuone tumefanya hiyo kazi vizuri. Kwa hayo machache, nawashukuru kwa makaribisho yenu. Nashukuru sana vile mmekuja kwa wingi. Inaonyesha ya kwamba mnapenda hii sub county yenu, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutafanya kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo Bwana Regional Commissioner, asante sana na kuhakikishia ya kwamba tutafanya kazi ambaye serikali imetutuma tufanye kazi. Asante sana.
Wananchi wa Tiriki, kwa sababu leo mtoto amezaliwa, tumetengeneza chakula.
Ya kukaribisha huyu mtoto, najua huku ni Ubaluyani. Wabaluya wanapenda watu wenye wana smile, wakikuja kwa ofisi wanapenda kuchapa sherehe. Kwa hivyo wewe kila wakati uwe unahudumia hawa wananchi ukiwa umetabasamu vizuri sana, na wakikukaribisha katika sherehe zao usikose kwenda. Hili ndiyo ile chakula tamu watakuwa wanakupikia hapa ukikula, si kwamba utasahau nyumbani kwa sababu madam yuko. Karibuni sana. Pia Waluhya watakufundisha kumlea vizuri ili awe na nguvu ya kuwalea. Na utamu wa hii keki ndio sisi tunataka kuonyeshana utamu wa serikali kwa wananchi. Ukiwa kwa serikali lazima usikize wananchi, wacha wananchi waone uzuri wa serikali. Yaani wewe ndio physical person wa president wetu hapa. You walk him, you talk him, vile unahudumia wananchi wacha awe ni yeye. Kwa hivyo tutakata hii cake, utaanza na kupatia mgeni wetu wa heshima na wenzako wale wanafanya nao kazi, kwa sababu sisi ndio client wako wa kwanza, tutakuwa wageni wako wa kwanza kwa ofisi. Kwa hivyo karibuni. Unamsaidia kukata. Mimi nataka tena.
Kata, kata. Haya, kata, kata. Kata keki kata. Kata to kata. Kata keki kata. Kata kata. Kata kata. Kata keki kata. Kuja usimame huku ndio ukate mdosi hapo hapo. Haya. Kata kata. Kata keki kata. Hebu shangilieni jameni. Kata kata. Kata keki kata. Kata keki kata. Kata. Sasa utaanza na mgeni wa heshima RC wetu. Maji maji, alafu kuje serviette iko mdosi. Haya haya haya, hebu shangilieni wakati anataka alishe RC wetu ambaye amekuwa mgeni wa heshima. Hebu pigeni ye makofi jameni. Wetu. Haya haya haya, shangilieni. Haya haya, County Commissioner, County Commissioner wetu. Haya, alafu iko Mheshimiwa Gimose. Haya haya haya, Mheshimiwa Gimose, shangilieni yeye.